Viongozi watatu kwa niaba yao, lakini nyingine pia tutamkabidhi kwa pamoja. Na tuzo ya kwanza atakayepokea atapokea tuzo ya Rais Engineer Hersi Said, lakini pia atapokea tuzo ya makamu wa rais, lakini kwa sababu na yeye yupo atapokea tuzo yake moja kwa moja. Lakini pia kabla ya kupokea
Mwenyezi Mungu amweke mbele za haki, ampunguzie adhabu ya kaburi. Kisha likapata uongozi mwingine ambao mwenyekiti alikuwa Bwana Omar Jaidi, alikuwa kiongozi mwaka 2001. 2003, 2004 tukapata uongozi wodi namba 5. Wodi ile ilikarabatiwa, kuondolewa bati na kupiga rangi na kuweka signboard mpya. Tukapata ufadhili wa kuweka feni. Aliyekuja kulizindua wodi yule alikuwa Mheshimiwa Abbas Tarimba ambaye ni mbunge wa Kinondoni. Mwaka jana tumekwenda siku ya wananchi tena, tumefanikiwa kwenda kulipaka rangi upya na kuweka nembo ambayo mpaka sasa itadumu kwa miaka 3. Nembo ya furaha ya Yanga iko pale. Kitu ambacho kinatuumiza kwa mwaka huu kimetupa shida, tulipata taarifa kutoka msikiti wa Moscow, unaitwa msikiti wa Tambaza, Almasjid Tambaza. Msikiti ule ulikuja ukatuomba kwamba una shida ya mochwari, na mochwari ni jambo linagusa jamii, na siku ya wananchi ni siku ambayo inagusa jamii. Tumeambiwa turudishe kwa wananchi, jamii iweze kuthibitisha kwamba sisi wananchi tunachokifanya huko nje basi tunaleta kwa wale ambao tunao pale kati tunacheza nao. Kisha walichotuambia ni kwamba
ambaye ni tuzo ya inji. Lakini mwisho kuna tuzo ya Bwana Gerard Kininga. Hao wote ilikuwa tuwe nao kwa sababu ya umuhimu.
Vile vile tunahitaji kuweka rekodi nyingine mpya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama hii ambayo tumeiweka kwenye Confederation Cup kwenye msimu huu ulioisha.